Ndugu zangu, tuujue ukweli. Ndugu zangu, hichi ni kizazi cha kujua ukweli wa habari na sio kutafuta habari. Tuelewane kwanza. Habari utaipata, lakini ukweli ulio ndani ya habari ndio kitu kigumu sana kukipata. Kwa hiyo katika zama hizi habari utafuti, ila unataka ukweli wa habari ulioipata. Ndugu zangu, kuna wengi mmewasiliana na mimi kuhusiana na kinachoendelea Urusi, na wengine mkanikejeli kabisa. Tunaona hutaki hata kumzungumzia baba yako anavyopigwa huko. Nazipata hizo meseji, naziona, lakini sasa mkubwa wa dunia hii anavyoaibishwa inabidi uripoti kwanza, maana Marekani ndio mkubwa wa dunia kwa miaka mingi tu. Kwa anavyodhalilika, hiyo ndio habari inayouza zaidi kuliko hizi huu uongo wa PUTIN anapigwa. Sasa kwa ambao mmeniuliza kwamba PUTIN anapigwa, kumbe swali hilo hilo PUTIN ameshapelekewa. Kwa PUTIN amelijibu naye kwa kuuliza swali, kama Urusi inashindwa au Urusi inapigwa, wakina nani wanaomba mazungumzo? Yaani unajua hilo swali ungekuwa na PUTIN uso kwa uso akakuuliza ungekuwa kimya. Kwa sababu anayeomba mazungumzo, anayelia na mazungumzo ni Ukraine, sio Urusi. Kwa hiyo umeshajijibu mwenyewe. Kama sisi tunapigwa, mbona sisi hatuombi mazungumzo? Mbona kila mara tunakataa mazungumzo? Tulinganishe kidogo na vita ya Marekani na Iran. Aliyeomba mazungumzo, sijui ceasefire, vitu vyote unavyojua wewe ni Marekani, sio Iran. Upande wa Marekani amepigwa strategically, kimkakati ameshindwa. Unajua strategic defeat au kushindwa kimkakati, manake vita ikiendelea unapotea kiuchumi. Kwa hiyo kwa sababu vita ni uchumi, sasa vita ikiendelea unakuwa unapotea kiuchumi. Kwa hiyo kimkakati hapo unaumia zaidi, huwezi kuendelea na vita. Vita ikiendelea kweli unaweza ukafanikiwa kwenye vita, lakini kiuchumi unayumba. Sijui, yani ni sawasawa una uwezo wa kukimbia lakini umefungwa vitu, kuna kamba inakuvuta nyuma. Ndio strategic defeat tu. Nataka niongee kwa picha mtu anielewe nini maana ya strategic defeat. Uwezo wa kukimbia unao, lakini umeshikwa, umefungwa kamba nyuma. Kwa hiyo huwezi kukimbia. Ndivyo Marekani alivyopigwa na Iran. Ile inaitwa strategic defeat. Sasa hii strategic defeat unayohubiriwa ndiyo uilete kwa Ukraine na Urusi. Ukraine hawezi kupigana na Urusi. Urusi ni nuclear superpower kwanza, tuelewane hilo. Yaani the moment Urusi amehisi kwamba nguvu alizonazo Ukraine sasa hivi ni kubwa na hawezi kuzicontrol, anaamsha nuclear, anaimaliza Ukraine, biashara imeisha. Kama alichokifanya Marekani kwa Japan, kwamba level aliyokuwa nayo Japan ilikuwa ni kuidismantle Marekani. Kwa hiyo Marekani halikuwa hana plan B. Tuongee kwa picha mtuelewe. Kwa hiyo sio kweli Ukraine ana nguvu za kupigana na Urusi. Ukweli ni upi? Wiki iliyopita, mwezi huu, kuna matukio mengi makali sana ambayo wa Ukraine wameyafanya kwa Warusi, mengi sana. Kuna drone za wa Ukraine zimeenda NATO, nimeripoti. Kuna vitu vya ajabu ajabu Zelensky amevifanya kama tafsiri ya kupagawa kwanza. Yaani alikuwa amepagawa. Kivipi? Yako mashamba, nikutajie baadhi ambayo unajua maneno ya majina ya Kirusi na Kiukraine magumu kutaja. Kuna sijui Kostantinivka, Kramatorsk na Slovianski. Ni mashamba ambayo mwezi huu Warusi walikuwa wanajikatia kwa kasi ambayo ni ajabu. Na huu mwezi wakati dunia iko kimya kabisa, iko busy na mkubwa wa Marekani anavyoaibishwa Mashariki ya Kati, PUTIN alifanya mambo ya ajabu ambayo huwezi kuambiwa kwa sababu ni aibu kwa NATO. Ugomvi wa Ukraine na Urusi, NATO aliubeba. Sasa NATO ni lini atakuambia ukweli kwamba amepigwa? Sasa utakachoambiwa ni, unajua Zelensky anapiganaje? Zelensky anapigana kwa kuterrorize raia wa Urusi. Hawezi kupigana vitani kwa sababu hana watu, hana kama hana. Kwa hiyo anachokifanya ni kuterrorize, yani kutengeneza mazingira raia wa Urusi waone kwamba hii vita ina madhara kwao. Kwa hiyo wapingane, yani kama waipindue serikali kwamba mnapiganaje vita mshindi. Kwa hiyo kinachofanyika kwa Zelensky ni kupiga sehemu za raia, civilians attack. Kwenye vita tunaita hivyo, hapigi military target. Kwenye vita kuna kushambulia raia na kuna kushambulia vituo vya kijeshi, military installation. Anachokifanya Zelensky ni kupiga civilian infrastructure, miundombinu ya kijamii kama sehemu ya kusafishia mafuta. Niliripoti lile tukio, vituo vya mafuta vidogo vidogo, hiyo inaitwa civilians infrastructure. Hivyo ndivyo Zelensky alivitarget. Aliwapiga wale watoto, dormitory la watoto, Warusi wakawaita magharibi kwenda kuangalia. Magharibi wakakataa, niliripoti. Kuna watoto wa mpira, yani timu ya under kitu kama under sijui 17 sijui 15 wa Belarus walikuwa Urusi, wakapigwa na drone ya wa Ukraine, pakawa na mvutano, alafu Zelensky akatishia eti ataivamia Belarus. Sijui unapata hiyo picha. Kwa hiyo Putin, kuna mtu aliniambia Warusi hawajui kuongea, Warusi wanajua kutenda. Nikushukuru ndugu yangu, komenti yako niliiona. Ni kweli kabisa, hawa watu kuongea hawajui kwa wanachokifanya. Kizuri ni kwamba hizi media zetu zilizotulelea, nitakupa mfano. Deutsche Welle wana taarifa hii, Russia fuel crisis, Putin admits to a fuel crisis dark. Sawa eh? Manake Warusi wana matatizo ya mafuta, si ndio? Tungejiuliza juzi, nitakutengenezea video separate. Wafaransa wanadai walikamata meli yenye mafuta ya Warusi, wanaita zile shadow fleet. Nitakutengenezea video, ili ni igizo. Yaani alichokifanya rais wa Ufaransa ndicho kile kile alichokifanya Keir Starmer. Wanatengeneza maigizo kwamba wana uwezo wa kupambana na Mrusi, wakati Mrusi huyo huyo wanampelekea pesa, anawapelekea LNG. Nitakutengenezea video ya baadaye ya pembeni kukuelezea ili igizo la Wafaransa kudai wamekamata meli kivuli iliyobeba mafuta ya Warusi. Ningewauliza Deutsche Welle, kama Mrusi ana shida ya mafuta, huyu rais wa Ufaransa amekamata mafuta gani au meli yenye mafuta gani hayo mnasema ya Warusi? Halafu mnatuambia eti Putin ana tatizo la mafuta. Ukweli ni huu. Crimea, Zelensky alishambulia sana na drone nyingi, akashambulia vituo vya mafuta sana, kwa kukawa na uhaba wa mafuta Crimea. Crimea ni ile sehemu ya kwanza kabisa Warusi kuichukua zamani hizo, ndo akamtoa kwenye G8 ikabaki G7, kile kirasi, sijui ni kirasi kilichozungukwa na maji. Sasa lakini uharibifu anaofanya Putin ndani ya Ukraine kwenye vyanzo vya mafuta, wangekuwa wanaripoti hivi, kidogo ningewaona wana akili. Nikupe taarifa ya namna gani Warusi wamefanya uharibifu wa kweli kwenye vyanzo vya mafuta ndani ya Ukraine. Halafu hawa jamaa hawezi kuambia Ukraine losing entire fuel station networks, fuel infrastructure under fire. Ukraine fuel expert Dmitry Lushinkin stated that about 6,000 filling stations operating in Ukraine, but some cities already have none left. The cause is regular shelling and destruction of fuel infrastructure. Meanwhile, reports from Kharkov indicate two more petrol stations have been destroyed. Ongoing strikes on fuel facilities are complicating fuel supply to frontline areas. Unajua ndugu zangu, kuna kitu moja mtakiwa mkijue. Ulaya na Marekani, kitu cha kwanza kabisa kinachowafanya waogope kuivamia Urusi, ile nchi ni kubwa. Hakuna nchi kubwa kama ile. Yaani ukiichukua Ulaya, European Union, ukaijumlisha na Marekani, hizo nchi, yani shamba la Marekani lote ukajumlisha na shamba la Ulaya lote, yani kumtoa Urusi, hawezi kufikia shamba la Urusi. Kwa unavyopanga vita na Urusi, yani kwanza stress ya kwanza unaivamiaje hiyo nchi? Unaanzia wapi? Unaanzia kaskazini, mashariki, unaanzia wapi? Sasa Zelensky anavyojifanya kupiga piga vituo vya mafuta wakati kinchi chake hakijai hata kwenye mkono wa Putin, anajichekesha. Kuna vitu vingine mimi hizi taarifa nazipata mpaka najiuliza, hivi yani hawa kina hizi media zilizotupumbaza kuanzia tukiwa wadogo mpaka leo hii bado zinaamini sisi ni wajinga hivyo? Ndio maswali najiulizaga. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Zelensky ni kuterrorize. Kabla ya kuanza kuterrorize ndani ya Urusi, drone zake zilienda NATO, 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 akamwambia "Hey baba, tunaona teknolojia hujaimaster vizuri, hebu acha ujinga wako bana, unatufanya tunagombana na wananchi wetu sisi viongozi wa NATO." Sasa Kwa hiyo ikabidi sasa, sijui amerekebisha huo mfumo wake, ndo akaanza kupiga vituo vya mafuta ndani ya Urusi. Kingine nataka nikupe taarifa hii, ndo utaniambia kati ya Zelensky Ukraine na Urusi ni nani anashinda. Hii ni ripoti ya ubadilishanaji wa maiti kati ya Urusi na Ukraine kuanzia mwezi wa 9 mwaka jana mpaka Januari mwaka huu. Nikuwekea kwenye picha hapo. Bendera ya Ukraine unaijua eh? Buluu na kijani. Ya Warusi unaijua ni nyekundu, bluu, nyeupe. Angalia maelfu elfu ni maiti kutoka Urusi kuja Ukraine wakazike. Na hizo sijui 10 na 10 na 30 na. Na kuna miezi mitatu Warusi waliua wa maelfu maelfu kwa maelfu ya wa Ukraine, alafu hawakupoteza hata mwanajeshi mmoja. Kuna mtu ataniambia ni uongo. Wakipanga kukutana kubadilishana maiti, saa nyingine wa Ukraine huwa hawatokei. Inakuwa ni aibu kwa sababu kiasi cha maiti kutoka Urusi kuja kwao kinavyokuwa kingi. Na hizi video huwa zamani nilikuwa na share baadhi, ni nyingi zipo. Hutaona kwenye media zenu zilizowalelea wakiwapa hizi picha. Ndugu yangu uliniambia kabisa wazi, Warusi hawajui kuongea, wanajua kutenda. Ni kweli. Wairani wanajua kupigana na kuongea pia. Heko kwao. Wairani wana vitu vyote. Wairani, labda niseme Wairani wamemsoma. Unajua Wairani wanaijua Marekani kuliko Marekani inavyojijua. Sawa eh? Amini hicho ninachokuambia kwa sababu Wairani wanajua uchumi wa Marekani wa kidalali. Sawa, sio wa physical. Kwa hiyo wanajua namna ya kucheza na udalali, soko la udalali. Minya umuzi, tunaua udalali. Kwenye udalali lazima wewe unaongea kuyumbisha masoko. Ndio maana Wairani wanajua kuongea. Yaani kwa kifupi, miaka yote Wairani na watoto wao walikuwa wanawaandaa kwamba adui yenu. Yaani angalia, Wairani wamesema kwamba walijipanga na hii vita kuanzia miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo hii power inayopigana na Marekani tuseme na miaka 20 30 na, yaani walikuwa wanaandaliwa mpaka kimedia kwamba angalia walivyotengeneza vikatuni vya kuitukana Marekani. Yaani walikuwa wamejipanga kila kitu kimtandao na kibattlefield kwamba sisi hatupigani kama wewe, sisi tunajua, sisi tunarukia huo mrija mkuu wa damu, tukiukamata tu wewe mbona utaachia mali yetu wewe? Uongo kweli? Mbona utaachia mali yetu? Mrusi alishamalizanaga na Marekani. Sasa Marekani amemtengenezea vichawa vya kumsumbua sumbua Mrusi. Sasa kibaya hivi vichawa ni watoto wake maskini. Kubado Mrusi hawezi kuwa na kauli za kishujaa anavyowachapa watoto wake. Putin's glide bombs are turning Ukraine's fortress city into rubble. Unajua hizi glide bomb ni mabomu ya zamani. Nakumbuka hii story alinipa wanajeshi wa Marekani. Glide bombs ni story ya mabomu ya kipindi cha Soviet ambayo Warusi wameyamodify wakayafanya smart bomb. Unajua siku hizi tuna vitu vinaitwa smart bomb. Mabomu ya siku hizi yanaitwa smart bomb. Smart bomb ni bomu ambayo unalipeleka unapotaka wewe. Unaliendesha kama gari, kama toy, kama ndege. Wewe umekaa ndani unalipeleka ili unalipeleka pale katikati ya Kiev, nalipeleka kwenye kituo fulani cha mafuta, ndio zinaitwa. Kwa hiyo glide bombs ni very powerful, mabomu yenye nguvu sana. Yaani ni yenye nguvu. Kwa hiyo yameiharibu miji mingi sana ya Ukraine. Yaani smart bomb anafanana na drone kwa kiasi fulani. Mimi nitoshe kuambia, Putin ameniambia kama wanashinda wao ulivyoambiwa, kwa nini wanaomba mazungumzo? Kingine, Putin amedai hasara ambayo wanamtengenezea, yeye atakata shamba kubwa kufidia tu. Yeye haongei sana, yeye atajikatia shamba kubwa. Kwa hiyo ndio waambie ndugu zanguni, kama kweli mnaamini Marekani, Ulaya wanaishinda hii vita kama mnavyopata taarifa, je, ni lini Mrusi ameomba mazungumzo? Barua ya mwisho ya Zelensky aliomba kukutana na nani? Na Putin. Barua yenyewe aliandika akiwa amesha kula mambo yake, kwa sababu huyu ni mtu anayekula mambo yake. Barua ilikuwa ya kihuni kweli kweli. Bado hajasema. Magharibi wanaigiza, Warusi hawajui kuigiza, wanajua kufanya kweli. Kumbuka hivyo hivyo, Magharibi, Marekani anaigiza kwa Iran. Irani hayaigizi, anafanya kweli. Tutayapata majibu muda ukifika, muda sahihi ukifika, tutajua nani anaumia, kwa sababu anayeumia siku zote lazima atapiga kelele, ataomba msaada. Muda utatupa jibu sahihi. Tuelimike, tusiwe wasomi.